Unajua mwanamke uko mwanamke kwa sababu ya vichocheo vya kike viko vizuri vya estrogen, eh? Na utapata vichocheo kama mzunguko wako unaenda vizuri. Sasa kama mzunguko wako wa period unahamahama, unakaa siku 30, siku 35, siku 45, miezi, huoni siku zako, maanake vichocheo pia vitakuwa haviko vizuri. Kama kichocheo hakiko vizuri cha kike cha estrogen, maanake ni kwamba hutakuwa na hamu na mumeo, utapata maumivu wakati wa period, utapata miwasho, harufu, majimaji ukeni, huwezi kupata mimba kirahisi, maumivu ya mwili mzima, maumivu ya matiti, maumivu ya kichwa, saikolojia kuwa mtu wa hasira hasira sana, huna furaha kwa sababu ya kichocheo hicho kimepungua. Sasa ukiona binti wa miaka 20, miaka 30 mwanzoni huku una hizo dalili, si ishara nzuri, ni ishara kwamba mfumo wako wa uzazi umebadilika sana. Sasa mfumo wa uzazi kubadilika kwa umri huu mdogo, kuna matatizo. Matatizo ambayo yanaweza kuletea hali kama hiyo ni matumizi ya P2, matumizi ya Sofia, matumizi ya pandikizi, matumizi ya sindano za kuzuia mimba, pamoja na kuwa na tumbo kubwa. Mwanamke ukiwa na tumbo kubwa unapata hizo dalili, na hizo dalili ni dalili za wale wanawake ambao wanafika au wameshafika ukomo wa period kwa maana ya menopause. Binti wa miaka 20 una dalili za mama wa miaka 50, si sawa. Badilika ili uweze kukaa sawa.